Wachawi wamekamatwa, kuwa kufunga maendeleo wamekamatwa. Lazima waachilie kazi, waachilie visa, waachilie passport, waachilie kila kitu. Niliona watu wanatangaza ati sijui mashini sijui mbaya. Hizo ni madhabahu tu. Wacha atoke. Wacha atoke aliyekamata visa. Eh? Wacha atoke, awachilie. Awachilie visa. Awachilie sura, madhabahu za ukoo. Unapeleka picha unaambiwa hati sio hiyo. Hiyo ni wale wale. Lazima ukubali wawachilie. Sura yako mpya ikuje, ile ile ambayo ni yako. Siku moja nilikuwa nawaambia hapa, watu wameenda kufanya interview, kwenda kuangalia passport. Wewe mwanamke, passport yako inatoka ya mwanamume, na passport yake inatoka ya mwanamke. Na mtu tu alikuja akasalimia, waenda dada. Waenda. Hai basi, haipata muujiza. Muujiza ni kwenda kubadilisha sura. Na hiyo kitu ikaenda suluhu, kuna kitu. Hebu endelea hapo chini.
Mstari wa 14. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho.
Ndio.
Maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Ndipo alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu.
Ndio.
Na kumbe mmoja mfano wa wanadamu akanigusa midomo yangu. Ndipo nikafumbua kinywa changu, nikanena, nikamwambia yeye aliyesema karibu nami, Ee Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata tena, hata sikusaziwa nguo. Maana mtumishi wa bwana wangu huyu atawezaje kusema na bwana wangu huyu? Kwa maana kwangu mimi mara hazikusalia nguvu ndani yangu, wala pumzi haikusalia ndani yangu. Kisha mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa tena, akanitia nguvu, akasema, Ee mtu upendwaye sana, usiogope, amani na iwe kwako.
Hapo, haleluya. Lazima majagajaga ikienda, lazima utasikia huna nguvu, lakini Bwana atakugusa tena, arudi akuguse tena na akuambie amani iwe kwako. Hata kama kulitetemeka, mashangazi wakakimbia. Hata kama kulitetemeka, Bwana akakimbia. Mtetemeko ilikuja, watoto wakakimbia. Tetemeko ilikuja, bibi akakimbia. Tetemeko ilikuja, Bwana akakimbia. Lakini yeye aishie milele, yeye anasema usiogope, amani iwe kwako. Haleluya. Amani iwe kwako dada, amani iwe kwako ndugu, amani iwe kwako wewe ulioteseka kwa miaka mingi. Kwa hivyo amani imekuja kwako. Leo ni siku ya amani. Wale waliokutesa Bwana anasema ameshawakamata. Kama vile Musa aliambiwa rudi kwenu, wale waliokuwa wanakutafuta walikufa hawako. Pokea baraka za watu wa Mungu zile ambazo Bwana ameagiza watu wa Mungu wapatiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana atubariki. Tusimame.